Kasa hii mafuta kwa ajili ya mkewe, ya kwamba Bwana akifanya kazi ya Reverend, mafuta itakuwa imemwagika juu ya maisha yake. Na Bwana wa mbinguni, katika jina la Yesu, kufuatia maushuhuda mengi yametolewa juu yake, na thibitisho ya kwamba umemuita, na mimi namwagia mafuta hii ya Reverend katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Akarabarabarabusandaraba. Paka mafuta ya mume wako kidogo. Nimekupaka mafuta kidogo ya mume wako. Ndio wakati wowote mume wako anapigana na mapepo na kuangusha ngome, hakuna wakati utadhirika ati kwa sababu ya kazi aliyofanya, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nimekupaka mafuta kidogo kutoka kwa chupa ya mkeo, ya kwamba kazi yote ya huduma mke wako atafanya haitapata madhara juu yako yoyote kwa sababu ya kazi hiyo. Kwa hivyo I anoint you in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Amen. Na kama mafuta hiyo vile imemwagika kwenye uso yako, ikamwagika mpaka kwa mavazi yako, ikatiririka mpaka chini, kuanzia siku ya leo, Bishop Benson Kamau, hakuna wakati kichwa yako itakauka mafuta. You will never dry up from this oil in Jesus' name. Amen. Naweza kuwapanguza sasa. Sasa naomba tukae chini. Watu wote waweze kuketi chini. Mungu awabariki. Tunataka kuita watoto wake wakuje hapa tuweze kuwapaka mafuta. They can now rise up. Nimejitoa kwako Bwana, nikakutumikie wewe Bwana Yesu, nikalitangaze neno lako Bwana, nipe uwezo. Simama hapo, simama hapo, simama hapo. Ninaenda kuwapaka mafuta kidogo katika mafuta yale yamekuja juu ya kichwa cha baba yenu. I anoint you with this oil that there is nothing that will ever happen in your life, in school, in life you'll never have an accident, you'll never be sick. Even in times of marriage, you will never be ashamed, and no evil shall happen to you to bring blame to the ministry of your father, in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. In your whole life, no evil shall come your way. You will never be sick. You'll never be in an accident. You'll never be in problems. No evil shall come your way. No evil shall come even in times of getting homes, even in times of adulthood. I have blessed you and protected you, that no evil shall come your way, that the ministry of your dad and your mom will never be blamed because of you. In Jesus' mighty name we pray. I pray for you, little child, and put a little oil on you that has come upon your dad, that you will not have sicknesses and problems in this body that will cause your dad and mom's ministry to be blamed. I bless you. You will never be in an accident. You will never be in complicated problems, even in adulthood. You will never be in any problem or anything that can cause blame to the ministry of your dad and your mom. In Jesus' mighty name we pray. We, Wangojiri, ni vizuri kuuliza kama atapata wengine. Tunangojea wengine. Wabarikiwe wakizaliwa wakute neema kwa nyumba. In Jesus' mighty name. Nikiri. Naweza kumwashiria mkono sasa. Tunataka sasa kuombea mavazi yake ambaye atavalishwa.
Sasa nachukua muda huu kuiombea mavazi yale mtumishi wa Mungu atakayovaa. Ungenipatia mimi. Ungenipa mimi. Yes, thank you. Kuna nini ingine? Kofia ni hii kidogo hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natakasa mavazi hii ambayo inaenda kukuja kwa mtumishi wako, mtumishi ambaye umemteua, mavazi ambayo Bwana ni matakatifu kuanzia siku ya leo, kama vile imeandikwa katika neno lako takatifu ya kwamba mvalishe Aaron.